Jeneza la usiku wa manane. Sauti kutoka kaburini. Wanakijiji waliposogea makaburini, walikuta jambo lisilo la kawaida. Jeneza lililokuwa limezikwa siku 3 zilizopita lilisimama wima, limejaa damu inayodondoka kama chemchemi. Wote walipiga mayowe, wengine wakakimbia, lakini wachache walibaki wakiwa kama wameshikwa na ganzi. Mzee mmoja akasema kwa sauti ya hofu, "Hii siyo kawaida, kaburi limekataa kulala." Wakati kelele zikiendelea, kijana Juma alibaki ameduaa. Moyoni mwake alihisi kuna jambo kubwa zaidi ya walichokiona macho. Usiku ulipofika, alilala macho akijua lazima ajue ukweli. Lakini saa 6 usiku aliposikia mlio wa mbao zikigongana, alitambua sauti ile ile ya kifuniko cha jeneza. Akasikia minong'ono ya kike kutoka kaburini, "Juma, njoo unifungue." Akasimama kwa hofu, damu ikimkimbia usoni. Alipoelekea makaburini, tochi yake ikazimika ghafla. Giza likaenea na sauti nzito ya kiume ikamjia kwa ghadhabu. "Huyo sio sauti yake, usisikilize." Ndipo mwale mwekundu ukalipuka juu ya lile jeneza lenye damu. Udongo ukajiviringa na mlio wa misumari ukasikika kutoka ndani, kama mtu anayejaribu kujitoa. Wanakijiji waliokuwa sokoni walishtuka kwa radi kubwa bila mvua, wakaanguka chini kana kwamba wamelala macho wazi, midomo yao ikitamka maneno yale yale ya ajabu: "Tutafute, tutafute roho iliyoibiwa." Juma aligundua jambo la kutisha, sio yeye peke yake anayesikia sauti zile. Na wakati wote huu, jeneza lile la damu lilianza kufunguka taratibu mbele ya macho yao.